Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nanyara oye! Unajua mbunge wenu mjanja sana. Yeye ananichomekea hapa wakati waziri wa maji ni waziri mwenzake, tena wanaye hapa hapa. Hebu wakunyoshe mikono wakuone waziri wa maji. Wanakaa wote Dar es Salaam, wamekuja wote, hajamueleza kula, anakuja kunichomekea hapa. Huu si ni uonevu ndugu zangu? Mnanielewa? Lakini kwa sababu Mheshimiwa Hasunga ni mbunge wa hapa, lakini nikampa pia kipande kingine cha kuwa waziri. Mawaziri huwa wanakaa wanaongea, tena wanakaa eneo moja. Hakumueleza kule, labda aseme tu kwamba amemueleza hajatekeleza, anamshtaki hapa kusudi na anataka labda mwenzake afukuzwe. Lakini ni ukweli, anataka kuzungumza kuonyesha kwamba haya ambayo huwa mnamtuma huwa anayafikisha, na leo ameyazungumza hapa hapa. Mshangilie basi. Ndugu zangu, niseme tu nimeyasikia, nimeyasikia yote. Saa nyingine ukiamua haraka haraka kitu kiko mahakamani unakuwa unavunja sheria. Nina mawaziri wangu hapa, nina waziri wa maji, nina waziri wa serikali za mitaa Mheshimiwa Jafo, nina waziri wa kilimo Hasunga, nina waziri wa viwanda ambacho hata hiki kiwanda kiko chini yake Mheshimiwa Bashungwa, nina waziri wa barabara, nina waziri wa mambo ya nje na wengine wengi. Kuna waziri wa afya, kuna lasi na wakuu wa mikoa, mkuu wa mkoa wa hapa yupo. Sasa mimi hili niwaachie wao, hili la ardhi, ndani ya mwezi mmoja wawe wamelishughulikia. Kama ni kufuta kesi wafute, waisimamie ifutwe, halafu walete mezani. Ardhi zote ziko chini yangu, mimi nitajua namna ya kuikata hii ardhi iliyobaki. Kwa hiyo hazina yuko chini yangu, waziri wa fedha yuko chini yangu, hawa wakashughulikie, wakakutane na mwanasheria mkuu, wakakutane waziri wa viwanda yuko hapa, mtu wake hatuwezi tukampa kiwanda halafu akaanza kushtaki raia wangu walionipigia kura. Hii ardhi kama amepewa na serikali hii ya Magufuli. Huwezi ukampa kitu mtu, umpe mtoto wako akaoe afaidike huko, halafu aje wanamtesa, si unamrudisha nyumbani. Sasa nimeona nisitoe majibu hapa, hawa wahusika wote wakashughulikie hili ndani ya mwezi mmoja. Lakini nimeyaona maelezo yaliyotolewa na mwenyekiti wenu wa kijiji, ni maelezo yana msingi, na kwa mujibu wa sheria ya ardhi, sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 na sheria ya ardhi ya vijiji namba 5 ya mwaka 99 kifungu namba 3G, ukichukua ardhi ya mtu lazima ilipe fidia. Kwa hiyo kama hii ardhi ilikuwa ni ya wanakijiji, hata kama tulichukua sisi serikali, lazima tuwalipe fidia wananchi tuliowakuta pale. Kama imechukuliwa kwa ajili ya uwekezaji, lazima tukae na mwekezaji alipe fidia. Lakini ardhi yote hiyo anahitaji ya nini na kiwanda wala hakifanyi kazi vizuri? Nafikiri mmenielewa ndugu zangu. Swala la maji, waziri wa maji watazungumza na Mheshimiwa Hasunga ili walishughulikie. Ni lazima tujue kwamba huu mkoa nao ni mpya, umeanza mwaka 2016 ndio tuliugazeti. Hayawezi mambo yote yakafumuka kwa siku moja, kuna changamoto zake. Na ndio maana ndugu zangu nimekuja kwenu ili twende pamoja katika kuzitatua hizi changamoto. Naomba na hili nalo mniachie, na ndio maana nimekuja na mawaziri wote hawa. Swala lingine lilikuwa la nini? Daraja. Kuna umeme, kuna daraja, kuna mengine, naomba mniachie.
Lakini hili swala la kulima, huwa mnakwenda kulima pale, si ndio? Ninyi kaendeleeni kulima, halafu nione nani anakuja kuwashika. Lakini tatizo litakapo tatuliwa, kama watawakatia kisehemu fulani kingine kinabaki, napo msikatae, kwa sababu sasa hivi mvua zimeanza kunyesha, hamwezi mkazuiliwa kulima. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, polisi wanaokwenda kuwasumbua hawa wako chini yako. Nisione polisi au kiongozi yoyote anakwenda kuwasumbua hawa wakati wanalima, mpaka tusubiri utatuzi wa mahakama utakapotolewa. Asanteni sana, Mungu awabariki sana ndugu zangu. La mwisho kabisa ndugu zangu, kwa sababu ni mara ya kwanza kuja hapa, ninawashukuru kwa kura zenu. Asanteni sana. Asiyeshukuru ni mtu mbaya. Ninashukuru kwa kura zenu zilizoniwezesha niwe rais. Ninawashukuru pia kwa kumchagua Mheshimiwa Hasunga, ananisaidia sana, ni jembe zuri, hamjakosea. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Reli ya viwango, barabara za kisasa, mapato ya serikali yameongezeka, ndege.
Uwe mkoa wa kisasa. Tutashughulikia swala la maji. Leo ninaenda kuweka jiwe la msingi la mradi wa maji. Tutashughulikia masuala ya umeme. Tutashughulikia masuala ya hospitali na vituo vya afya. Tutashughulikia masuala yote mbalimbali. Na ndiyo maana mnaona nimeona wanafunzi wako hapa wengi. Tunatoa bilioni 23.868 kila mwezi kwa ajili ya kutoa elimu bure. Wanafunzi oye! Wanafunzi oye! Wanafunzi wenu wamechangamka jamani. Muko shule gani hapa? Inaitwa Rudia, Lukia, Lupia, Lupira, Lumbira. Lumbira shule ya msingi. Ni Lumbira sekondari. Mna hata hawa wadogo wako sekondari. Hawa wa shule za msingi wao wanaitwaje? Rwanda shule ya msingi. Mna matatizo gani kwenye shule yenu ya sekondari? Headmistress nani, mwalimu au kiongozi wa wanafunzi yuko hapa? Haya, njoo mwalimu. Hebu shika mic hapo ueleze mna shida gani shule yenu.
Mheshimiwa Rais, changamoto yetu kubwa ni hosteli, nyumba za walimu, maabara na ukamilishaji wa majengo ya shule. Naitwa Mwalimu Sokwa.
Halmashauri wamechangia kiasi gani? Kuna mkurugenzi wa halmashauri hapa? Mwenyekiti wa halmashauri yuko wapi? Njoo ueleze mmeshatoa kiasi gani kwenye shule hii.
Mheshimiwa Rais, naitwa Eric Ambakisye, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mbozi. Kabla sijajibu swali, naomba nikupongeze kwa kazi kubwa ambazo umeendelea kufanya kwenye taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa Rais, ulianzisha utaratibu mzuri wa kukarabati maabara katika shule zetu zote za sekondari katika nchi yetu. Katika shule yetu ya Lumbira tulishaanza ukarabati wa vyumba vitatu vya maabara. Hata hivyo, bado tumefanya utaratibu wa kuanza ujenzi wa bweni ambalo mwalimu mkuu ameshalieleza hapa, pamoja na vyumba vya madarasa ambavyo tumevijenga vimefika Butamba hapa.
Mmetenga kiasi gani? Mmetenga kiasi gani? Kwa sababu utaratibu unaweza ukaufanya tu utaratibu mpaka miaka inaisha. Mmetenga kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, sikumbuki vizuri.
Ukumbuki. Haya, hapo umesema vizuri. Sasa ujenzi wa shule hii ya sekondari umesema Lumbira, mimi nitawachangia milioni 5. Na shule ya msingi nayo inayojengwa nao nitawachangia milioni 3. Lakini nikwambie mwenyekiti, nataka siku nyingine nikipita hapa hayo yaliyopangwa ni yakute yamekamilika. Na hela yangu ikiliwa, mwalimu mkuu njoo hapa nakupa hiyo milioni 5. Haya, hii hapa mama. Usiende kwenda kuila na mume wako.
Kwa hiyo kakaeni muipeleke benki, wasije wakaja wakakuumiza bure, ili kamati ya shule ikasimamie, zitakuwa zinatolewa na mimi niwe napata taarifa. Nitakuwa napata taarifa kupitia mheshimiwa mbunge. Mbunge, unachangia kiasi gani? Njoo toe hapa hela. Unachangia kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, ni kweli kabisa kuna changamoto. Mimi nitachangia mifuko 100 Ya simenti.
ya simenti. Haya, asante sana. Mbunge oye! Wa shule ya msingi wako wapi? Wewe ndio mwalimu wa shule ya msingi ile? Mwalimu mkuu. Hujaoa lakini. Haya, hii hapa. Hizi hela najua kuna OCD, kuna OCS, kuna polisi, waende wakaziweke benki. Mkabuni mradi pale kwenye shule ya msingi, kama ni vyoo, kama ni madarasa, kama ni nini, yasimamiwe ili haya yote yaweze kukamilika. Ndugu zangu, nawapenda na washukuru sana. Asanteni sana. Asanteni sana.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics nafasi 20, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha 6, au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.